Na kupelekea wengine wawili kupigwa risasi pia na kufa baada ya waandamanaji kuvamia kituo hicho cha polisi na kuchoma nyumba ya afisa wa polisi.
Kituo cha kibiashara cha Lessos, jimbo la Nandi, kilisalia ngome ya mapigano mchana kutwa. Polisi walipopambana kuzima fujo ya wenyeji waliozua rabsha baada ya polisi kudaiwa kumpiga risasi na kumuua mtu mmoja, hatia ikiwa kukosa kuvaa maski. Mhasiriwa ni mtu anayeishi na ulemavu ambaye amekuwa akishona viatu mjini Lessos. Ili kulipiza kisasi, wenyeji waliojawa hasira kama nyuki walishambulia na kuteketeza nyumba ya afisa mmoja wa polisi walioonekana kuzidiwa kwa idadi.
Tunaghadhabika sana kwa maaskari ambao wametuua bure. Siku ya kwanza wakaua mtu mmoja, saa hizi tena wameua mtu mwingine bure bila makosa.
Na chanzo ambayo inafanya mtu anauawa mengine only 50 shillings. Huyu ni mtu ambaye ni disabled, is 40 years old. Ni mtu ambaye ni cobbler, anajitegemea tu kutafuta pesa yake kidogo kidogo. Police pengine anapata mtu ana mask, anaanza kudemand for a mask. Alafu mtu anachukua gun na kupiga mtu mara pili kwa kichwa, na mtu is not armed.
Baadaye walijikusanya na tena kuvamia kituo cha polisi, hatua iliyosababisha maafa zaidi, kwani polisi waliwapiga risasi na kuwaua waandamanaji wawili zaidi na kufikisha idadi ya mauaji kuwa tatu. Shughuli zilikwamishwa kwenye barabara ya Kapsabet kuelekea Eldoret, walioifunga kwa saa kadhaa na kuwazuia polisi kubeba maiti ya fundi huyo wa viatu aliyeuawa wa kwanza.
Alizaliwa hapa, ameishi hapa, ni mtu mwenye ni mgonjwa. Juzi tumefanyia harambee, ni mlemavu, miguu inamsumbua. Ugonjwa haijamuua, lakini wameua kwa risasi tatu. Hiyo si haki, tunataka haki.
Maaskari wote ambao wako Lessos hii wote, hata moja asibaki, tuanze mpya. Kwa hivyo tunawapatia siku 3 peke yake wakuwe wameondoka wote.
Hawa mapolisi hawa wa hapa saa hii wote wataondolewa hapa, haiwezekani, hawatabaki. Na ni saa hii, saa hii.
Kama mtu ana mask, maisha ni ya polisi ama ni yako? Hata huyu jamaa ameuawa ako na mask mpaka sasa. Huyu jamaa ameuawa. Tunataka tuelewane. Sisi hatutaki uadui ya polisi na wananchi.
Wakazi wanaolaumu polisi wanaodai wamekuwa na mazoea ya kuitisha hongo na kuwahangaisha raia wanapotekeleza masharti ya kukabiliana na gonjwa hatari la virusi vya korona. Duncan Khaemba, KTN News.
Na mtazamaji, na kwa sasa tuungane na mwanahabari wetu Elvis Kosgei aliye huko Lessos atujuze hali ilivyo kwa sasa. Elvis Kosgei, sijui kama maafisa wa polisi wanakiri kwamba ni ukweli walitumia mamlaka yao kupita kiasi hapo jana kusababisha mauaji ya watu watatu, na vile vile je, hali kwa leo ikoaje hapo?
Naam, wakesho ni jambo ambalo tutalitathmini baadaye hapo Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Edward Mbugua atakavyotoa tathmini hasa kuhusiana na mchakato mzima. Lakini kikuu zaidi hapa tumekita kambi katika eneo la Sosiot ambalo linapatikana katika eneo zima la Lessos, ambapo hapo jana palikuwa na kukurukakara na tulivyoona kwamba mambo yalikuwa jinsi yalivyokuwa, na ni jambo ambalo limesikitisha hasa katika kijiji hiki. Naam, nimetembea tembea tu na kufika katika boma la mwenda zake Lazarus Tirop, ambaye Waswahili wanasema kwamba Mungu akikupa ulema ukupa na mwendo. Kama ilivyo ada yake, hapo jana aliamka muda asubuhi na akiwa msakatonge hasa katika eneo hili la Lessos, basi alienda shughuli yake. Anasema kwamba ndiye fundi ambaye hasa anashona viatu hasa katika eneo hilo la Lessos. Lakini kwa kufikia baadaye familia ikapata hali hiyo, hali ya taharuki. Marehemu ambaye alitoka tu kwenda kujitafutia tonge, basi akarejea katika hali nyingine tofauti, jambo ambalo limesababisha biwi la simanzi litande hasa katika kijiji hiki. Basi nitahoji watu wawili wa maana sana, mmoja atakuwa dada yake na yule wa pili atakuwa mkewe. Wacha nianze na dada yake. Wanakuita nani? Pole sana kwa yale mambo ambayo yamewasibu, labda tupe tu picha kidogo kuhusiana na jambo ambalo lilitokea jana.
Kwa majina naitwa Caroline Cheruto, mimi ni dada wake wa marehemu. Jana sana hatukuwa na furaha jana kabisa, vile hii mambo ya Tirop ilitokea. Kila mtu tu wa familia tu alikuwa anastuka tu.
Labda ilikuwaje kwa yule labda alitoka saa ngapi, labda alikuwa kwenye shughuli yake, aliweza kusema nini, na baadaye mlipataje ripoti kwamba marehemu alipigwa risasi?
Hata mimi nilipata tu kwenye alinipigia simu, sikuwa najua. Mtu akaniambia tu kuna mwenye amepigwa risasi Lessos, anashonanga viatu. Sasa nikaambia cousin wangu isikuwe ni familia yetu mwenye amefanya nini, amepigwa risasi. Kidogo kidogo mtu akanipigia simu akaniambia kidogo. After hapo nikaenda sasa kama napiga nduru kwa barabara, nikaona bibi ya mjomba wangu analia, akaniambia Cheru. Sasa akaanza kupiga nduru na mimi sasa nikaanza kupiga nduru na nikaenda mpaka Lessos, nikaenda kujionea marehemu ameshatuacha.
Je, taarifa ambazo ulipata, kuna wale wanasema kwamba alikuwa anajaribu kumnusuru mwenzake ambaye hakuwa amefuata zile sheria ambayo imewekwa na Wizara ya Afya. Wengine wanasema hakukuwa na ile barakoa, lakini kama familia naona umesisitiza kwamba alikuwa na barakoa.
Marehemu alikuwa na mask. Juu hata ilikuwa kwa mdomo. Yeye tu alikuwa anatetea mwenye alikuwa mapolisi walikuwa wanataka kumshika.
Labda wito wako kwa wadau wanaohusika, ikifahamika kwamba Edward Mbugua ambaye ni naibu inspekta jenerali wa polisi yuko tayari, naambiwa kwamba anafanya kikao na maafisa wa polisi.
Mimi nataka tu kumwambia asaidie tu familia juu ameacha watoto wadogo na mama tena hajiwezi, aone tu familia na hiyo kesi iendelee na itafuatiliwa.
Asante sana mama, pole sana kwa yale ambayo yalijiri. Tunafahamu kwamba mumewe hapo jana kuna mambo ambayo yalitokea, jambo ambalo linahusiana na maafisa wa polisi. Labda alitoka saa ngapi, alikuwa amekuahidi nini, na Lazarus Tirop alikuwa mtu aina gani?
Lazarus Tirop mume wangu anatoka asubuhi na mapema kututafutia, na hata jana asubuhi aliondoka tu akaniambia kuna mahali naenda kuenda asubuhi na mapema, hata hatukuongea. Akaniambia alafu ukuje uchukue ya lunch. Akaniambia, nikamwambia sawa. Hakuongea na mtu yeyote nyumbani, hakugombana, akatoka tu hivyo. Mimi kumaliza kazi nilikuwa nafanya hapa, nikaambia watoto niwekee maji ya ukali, mimi naenda center kuleta lunch. Kufika hapo dispensary nikasikia risasi. Mama mwingine akaniambia hiyo ni risasi, nikamwambia hapana, hiyo ni tire. Akaniambia hiyo sio tire ya motorbike. Akaniambia hiyo ni risasi tu. Nikakimbia center. Kufika karibu nifike center, watu wakaniambia mzee wako ameuliwa. Nikasema siamini. Nikasema wacha tu nifike huko nijione. Kufika huko mzee yangu ameuliwa. After kuuliwa nikauliza ya kwa kosa nini? Akaniambia hakuna. Alikuwa anatetea kuambia msamaha mtu wa motorbike mwenye hakuwa amevaa mask. Yeye kwa mdomo alikuwa na mask yake. Achimwali alienda tu hivyo kama ako na mask yake na ako na makosa. Niliuliza watu wote wenye walikuwa hapo, akaniambia mzee yako hakuwa na makosa. Mzee ameniacha tu hivyo na watoto. Naomba tu serikali mnisaidie, mnisaidie tu Maana hata mambo na nyumba alikuwa anabidi kunijengea nyumba. Sina namna. Sasa na tu kibarua ndio nisaidie watoto. Naomba tu mnisaidie pia watoto wasome na hiyo kesi iendelee. Nataka tu haki ya mzee wangu. Anafanyanga bidii ndio watoto wakule, wanafanya kibarua, nikipata tunasaidiana na yeye, ngali yeye zaidi ananisaidia. Naomba serikali nisaidie tu jinsi watoto hata wasome. Baba Jemu ametuacha tu hivyo, waliua kinyama, ana makosa, wangeniwachia tu hivyo. Naomba tu usaidizi. Hata ndio mchanga alileta, kaniambia Mama Chemu, nataka nilete mchanga tuanze tu tupome pome nyumba. Kuna mabati alikuwa amenunua kidogo. Naomba tu usaidizi kwa serikali. Kuanzia hapo sina mengi. Mumeniona vile niko, sijiwezi sana. Nisaidie watoto, nisaidie mjenge hata nyumba. Hii ndio nyumba yangu yote, sina ingine.
Naam, Wakesho, ni taarifa ya kuwatua moyo kwa kweli, na ni jambo ambalo tuna labda tathmini wadau wanahusika hasa watakapoketi chini, basi haki itapatikana. Na mama huyu ambaye hasa tunaambiwa kwamba ndio alikuwa tegemeo hasa kwa familia hii, tayari wameachwa katika hali kama hii. Mumewe tayari kuna mchanga ambao alikuwa ameununua akisema kwamba alikuwa na malengo ya kuwajengea nyumba ambayo ingeweza kuwafaidi hasa akiwa na familia changa. Lakini ni jambo ambalo tutawachia wadau wanahusika. Tunaambiwa kwamba Edward Mbugua ambaye ni naibu inspekta jenerali wa polisi yuko na tayari kwamba huenda pia akipata fursa basi atembelee familia kama hizi aweze kusikia kwamba ni lipi hasa lilitokea hadi Lazarus Tirop na wengine wawili waliaga katika njia ile ya kutatanisha. Halikadhalika tunaambiwa kwamba watu 5 tayari wana majeraha hasa kutokana na yale makali ya risasi, lakini ni jambo ambalo tunasubiri uchunguzi huku ambapo jana tulimsikia Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai akisema kwamba tayari wataweka mikakati kabambe ili kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa familia kama hii na kuzama zaidi ili tuweze kubaini mbivu na mbichi. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, na warejeshea pale studioni.
Naam, bila shaka ni taarifa ya kuvunja moyo sana mtazamaji. Kumbuka sasa mwenda zake Lazarus.